Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Shalom wana wa Mungu mnaoendelea kunifuatilia. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Na leo nataka kuongea jambo moja hapa la msingi sana, kuwa Yesu Kristo alipokuja duniani hakuleta wokovu, hapana. Hayo yanakuwa ni mafundisho potofu. Na ninaomba unifuatilie vizuri, kwa sababu kuna mwingine akishasikia hivyo tayari ameshaondoka tayari, kwa sababu hataki kujua. Lakini kiukweli lazima tuijue kweli. Biblia inasema mtaijua kweli na kweli hiyo itawaweka huru, nanyi pia mtakuwa huru kweli kweli. Sasa watu wengi wamekaa sana kwenye swala la kuhubiri wokovu, na ndio maana tumeona hata watumishi wengine baadhi wanapokuja, wanapotokea na kuanza kama wale ambao Mungu amewapaka mafuta hasa ya kufanya ishara, ajabu na miujiza. Kuna watu wengine aghalabu utawasikia wakiwa wanalaumu kuwa watu wanapenda kukimbilia kwenye miujiza, lakini hawataki kukaa kwenye wokovu. Sasa na mimi nimetaka niongee hili leo kuwa Yesu Kristo hakuleta wokovu duniani, kwa sababu wokovu ni kipengele kidogo mno katika kile Yesu alichokuwa amekileta. Wokovu ni mlango tu wa kuingia. Lakini ni nini Yesu Kristo alichokileta? Yesu Kristo alichokileta ilikuwa ni ufalme wa Mungu. Naomba unisikilize na unielewe vizuri. Alicholeta duniani Yesu Kristo ilikuwa ni ufalme wa Mungu. Na ndio maana utasoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 ukianzia mstari wa kwanza ukaenda mpaka wa pili, inamwelezea Yohana Mbatizaji, habari ya Yohana Mbatizaji. Biblia inasema Yohana katika kuhubiri kwake, mwanzo wa injili yake, Yohana alikuwa anasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umewajilia. Hakusema tubuni muokoke mwende mbinguni. Naomba unielewe, nitalifafanusha vizuri sana hili. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Lakini anakuja master mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo, naye anakuja anaanza kuongea kwenye kitabu hicho hicho cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Biblia inasema tangu wakati huo alianza kuhubiri akisema tubuni, maana ufalme wa Mungu umewakaribia. Kwa hiyo public au kwenye makutano, Yesu Kristo hakuwahi kuongea swala la kuokoka. Naomba unielewe vizuri. Yesu Kristo kwenye makutano hivi hakuwahi kuongea swala la kuokoka. Swala la kuokoka ameliongea mara moja, na mara moja hii na yenyewe ilikuwa ni Nikodemu aliyemwendea Yesu asubuhi asubuhi sana. Amemsikia huku akihubiri kuhusiana na habari ya uraia huu wa mbinguni. Manake ndivyo hivyo. Sasa wakati amemsikia huyu Nikodemu, ikabidi sasa, kwa sababu Nikodemu yeye ni mwalimu wa Torati, ni watu wanamuelewa, watu wanamfahamu, kwa sababu amelisikia hili wakati Yesu Kristo anaongea, ikabidi Nikodemu atoke moja kwa moja aende asubuhi asubuhi na mapema, aende kwenda kumuuliza Yesu Kristo, hivi ulimaanisha nini uliposema kuwa ufalme wa Mungu huu lazima mtu akitaka kuwa raia anafanya fanyaje, yani ili afanyeje fanyaje? Ndio pale Yesu Kristo ndio anaongea sasa kuwa mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu huyu hawezi kuingia kwenye huo ufalme. Angalia Nikodemu akachanganyikiwa, na Nikodemu akasema mimi nikiwa mtu mzima hivi ninawezaje kuingia tena tumboni kwa mama yangu ili niende nikazaliwe? Yesu analifafanua vizuri, anasema kuwa mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji hawezi kuingia huo ufalme. Angalia, wokovu ni process tu ya kuzaliwa ili sasa uingie kwenye nini? Kwenye ufalme. Sasa mtu hakai kwenye uzazi miaka yote. Sasa unajua kanisa, kwa nini leo hii watu hawakui? Kwa nini kanisa leo hii halikui? Kwa nini kanisa leo hii linaongea vitu vya ajabu ajabu? Ni kwa sababu ya kutokuelewa ama kutokujua dhana ya Yesu Kristo kuja duniani. Na ndio maana hata wanafunzi walipomuuliza kuwa Bwana, tufundishe namna ya kusali, akasema msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Angalia swala la ufalme. Kwa Yesu alichokuwa amekileta duniani ilikuwa ni kingdom. Hakuleta wokovu duniani. Wokovu ni mlango. Wokovu ni mlango tu wa kuingilia ndani ya nini? Ndani ya ufalme.
Ni kama leo hii mtu anaposhughulika na mambo ya passport labda ya kwenda Marekani, ile passport alafu apate na ili apate uraia, lakini kwanza utahitaji passport ili uweze kuingia, kwa sababu ile ni pasi ya kusafiria, ni kibali cha kusafiria. Mahali popote kama utasafiri na hauna passport utakamatwa. Ndivyo ilivyo the same kwenye wokovu, kwa sababu wokovu kama nilivyokuambia ni mlango tu wa kuingilia kwenye nini, kwenye huu ufalme. Nikupe mfano mmoja. Ukiwa hapa Afrika, watu wengi huwa wanapenda kwenda Marekani au kwenda Ulaya, maana kule wanaambiwa Ulaya ama Marekani kuna maisha mazuri tofauti na huku Afrika, lakini hiyo yote ni colonial mind. Kiukweli nyumbani, home is the best. Ambia home sweet home. Sasa okay, mtu anaambiwa kuwa Marekani ni kuzuri, Marekani kuna kazi, Marekani watu wanaishi vizuri, Marekani iko 1 2 3. Sasa mtu anakuwa na hamu ya kuingia kwenye ufalme ule wa nini, wa Marekani. Kwa huyu mtu asakiwa na ufalme nini, ile hamu ya kuingia kwenye ule ufalme wa Marekani, anachokifanya anatafuta kila namna ili aweze kuingia ndani ya Marekani. Kwa ataanza kufanya nini? Sasa huyu mtu ukaanza kumsimulia, kwa sababu by the way kutokea huku kwenda Marekani lazima uende na ndege, lazima upande ndege. Sasa huyu mtu kaanza kumsimulia na kuambia, hebu niambie sasa mambo ya Marekani. Hivi Marekani, uzuri wa Marekani uko namna gani? Wewe badala ya kumwambia mambo ya Marekani ukaanza kumsimulia habari za kwenye ndege. Kwenye ndege ukipanda na kuambia yani viti vya ndege vilivyo vizuri, na kuambia umo kwenye ndege, yani ukiangalia wahudumu walivyo, yani ukiangalia chakula unachopewa kwenye ndege, kwanza kwenye ndege mpaka tunaangaliaga TV, sijui nini na nini. Huyu mtu utamchosha. Na huyu mtu kishamchosha ataona hizi story, but ye anataka asikie kule Marekani, kwa sababu kwenye ndege hii ni process. Ndivyo ilivyo, watu wengi huwa tunahubiri wokovu wakati wokovu ni sawa na ndege, lakini hatuhubiri habari ya kingdom ambayo sasa mtu akiingia kwenye huu ufalme ni vitu gani atakavyonufaika navyo, ni vitu gani atakavyovifanya. Ndio maana unaona shetani, kumbuka, alikuwa mbinguni na anajua kanuni zote za mbinguni. Huyu Ibilisi au Lucifer alikuwa yuko mbinguni, na ndio maana unaona wenzetu kule hawa, kwa sababu huyu shetani anajua hizi kanuni. Hawa watu nasikiaga wamejiunga na mafreemason. Hawa ni watu ambao huwa hawaambiwi kuwa eti bosi mtakaenda kukutana naye kule ni shetani. Hawaambiwi hivyo. Wao wanachoambiwa, wanaambiwa ukija huku utapata hiki, utajenga nyumba, utanunua gari zuri na huyu mtu hata akijaribu kuuliza, mbona unasikia nyinyi bosi wenu ni shetani, utaambia hapana, yaani wewe hilo wala hilo ni waongo tu watu. Huku tunatafutiana connection, huku tunatengenezeana connection. Kwa hiyo ndio hiyo network. Manake wewe ukifika huku basi utapata pesa nyingi. Lakini huyu mtu once anaingia kwenye hicho chama, ndipo anapokuja kugundua kumbe bosi ni Ibilisi mwenyewe. Lakini tayari wakati huo alishaingia. Sasa huku kwa sababu hatujui ile dhana ya kingdom, huwa hatuwaambii watu ni nini watakachokipata watakapokuja kwenye huu ufalme. Jamani, hilo ndivyo ilivyo. Kumbuka hata Petro alimuuliza Yesu Kristo kuwa tunaingia kwenye huu ufalme, ni nini tutakachokipata huku kwenye ufalme? Lakini promise haikuwa ni kwenda mbinguni tu. Promise alikuwa ni utapata mara 100 duniani, alafu baada ya hapa kisha uzima wa milele. Yaani nadhani hili linaeleweka vizuri nikiongea hivi. Kwa hiyo kwa sababu tumedili kuwahubiria watu kuhusiana na wokovu, hawaoni ile ladha ya wokovu. Lakini tungewahubiria kuhusiana na kingdom na tukawahubiria kuhusiana na ufalme, na ndani ya ufalme, ukiingia ndani ya ufalme ni kitu gani unachokipata, matokeo yake watu wengi sana tungewavuna. Unaona upande ule wa pili kama nilivyokuambia huko Freemason, yani wanawaambia watu ni vitu gani wataka, kwa sababu kiukweli watu wanataka uwaambie shida zao zitaisha namna gani, Watu wanataka uwaambie watatatua vipi swala la uchumi wao. Watu wanataka uwaambie watafanyaje. Ndio maana leo hii watu tunaweza tukalaumu sana, oh, mbona kuna wahubiri wanatumia maji, kuna wahubiri wanatumia mafuta. Ni kwa sababu mtu anatafuta ni namna gani atoke kwenye shida alizonazo. Sasa kama mtu akiambiwa mafuta haya ni mafuta ya upako, ukienda ukiyatumia utakuwa tajiri, huyu mtu ataenda tu, hata kama ndivyo hivyo. Hata kama hakuna mahali Biblia inaongea hivyo, lakini sasa lazima ataenda tu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anachokitafuta ni kuwa satisfied. Lakini tatizo la haya yote linaanzia wapi? Ni kwa sababu watu hatujajua kuwa Yesu Kristo alileta ufalme duniani. Yesu Kristo hakuleta wokovu tu. Wokovu ni mlango wa kuingilia kwenye ufalme. Kwa kuna watu wengine wamekaa tu, oh, hubirini wokovu. Kwa nini hamhubiri wokovu? Ni kuhubiri mlango. Ngoja nikwambie, nikupe mfano mwingine. Leo hii mtu akitaka kwenda kununua kitu dukani, alafu akikuuliza kuwa nataka duka linalouza kitu hiki kitu, alafu naanza kumwelezea ili duka bwana, ukifika duka lile, mlango wake umepambwa na una mapambo mazuri sana. Yaani mlango wake hata kitasa chake ukikiangalia chenyewe, kile kitasa sio wamekitoa wapi kile kitakuwa kimetokea Uturuki nafikiri kile. Huyu mtu atachoka, ataondoka. Lakini anachokitaka umweleze bidhaa zilizoko ndani. Kwa ndicho tunachokifanya kwenye wokovu, kumwambia mtu tu masuala ya wokovu. Na nikiongea hivyo nafikiri mnaelewa, yaani ile kumwambia mtu jehanamu ni mbaya, utachoma moto jehanamu, utafanya hivi na hivi na hivi, alafu mwisho wa siku ni kama hongo. Sasa nasema ili usiende kuchoma moto jehanamu, inabidi sasa umkubali Yesu. Huyu mtu umemtishia, huyu mtu haujamuokoa. Sijui kama unanielewa vizuri. Huyu mtu mmemtishia, na huyu mtu hatakiwi kutishiwa. Huyu mtu anatakiwa aambiwe namna ambavyo ufalme ulivyo. Ndio maana nakuambia kwenye makutano Yesu hakuwahi kuongea swala la kuokoka hivi eti mtu aokoke. Kwenye makutano kila akienda kuhubiri ilikuwa anahubiri habari ya ufalme wa Mungu. Ninadhani umenielewa vizuri. Kuanzia sasa tuanze kuwahubiria watu mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini jambo la kwanza kabla hatujawahubiria ufalme huu, sisi kama sisi umekuwa na impact kiasi gani kwenye maisha yetu? Watu wakiona hiyo ndio rahisi sasa kuwaambia kuwa ili na wewe uweze kufanikiwa kama mimi nilivyofanikiwa, lazima ukubali kuingia kwenye ufalme. Ni ufalme gani? Ufalme huu ni wa Mungu. Ndio manake uweze kuingia hapa. Maana mtu anataka hivyo. Na katika kumalizia, mfano leo hii mtu unayemwambia habari ya Marekani, ufalme wa Marekani kuwa au Ulaya kule kuwa kuna maisha mazuri, na kumtamanisha mtu ili aweze kwenda huko, matokeo yake hauanzi kumweleza habari za mfalme aliyeko kule. Mfalme aliyeko kwa mfano sasa hivi labda mfalme aliyeko kule Marekani labda ni Biden ndio mfalme wa taifa lile, au Trump ndio mfalme wa taifa lile. Ukianza kumwelezea habari za mfalme tu wa taifa lile, oh, Trump au Biden, unajua ni rais mzuri, oh, Biden au Trump, oh, unajua iko hivi na hivi, oh, yani huyu, yani nakwambia huyu ndio rais, huyu mtu atachoka na hizo story. No, usimwambie hivyo. Wewe mwambie nini, nafasi, opportunities ambazo atazipata ndani ya taifa la Marekani. Ukiingia Marekani utapata kazi, hautakuwa na mambo ya kuhangaika hangaika kama huku namna unavyohangaika na hivi na hivi. Ukiingia hapa ndio mwisho wa siku utaona huyu mtu sasa alichoamua kukifanya ni kuanza sasa ila akiingia ndani ya Marekani bila shaka atakutana na mfalme ni Biden au Donald Trump au whatever ni yeyote anayeongoza huko. Kwa hiyo matokeo yake ndio haya. Sasa sisi tuko ndugu zangu, ni lazima tuweze kujua hili, tuwaambie watu ufalme huu kwanza umetufanyia nini, ili na wao waweze kuingia. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya ninayo yafundisha hapa katika mtandao huu wa YouTube. Asante sana.